Uhuru umezidi sasa. Hebu simama kama kaka katika hili.
Siku watakaojichanganya kufanya hivyo ndio siku ambapo watajua makali yangu.
Nina mashaka kiukweli na hiyo ndoa.
Nyonzo, kama hiyo mimba ni yako utamuoa tu, ila kama sio yako ikane sasa hivi tuone kama kuna mtu atakulazimisha.
Yaani wewe na alakei wangu mmepooza kama nini sijui.
Naelewa, lakini maji yashamwagika mwanangu, tumechelewa.
Aika, hiyo mimba imeingia kwa bahati mbaya.
Na sio kumuoa tu. Mimi na Zuu hivi karibuni tunatarajia mtoto.
Hongereni sana na kila la heri katika safari yenu ya ndoa na kupata mtoto.
Asante sana Jafari. Binafsi nampenda sana Zuu. Naamini niliumbwa kwa ajili yake. Hivyo nitakuwa mume bora sana kwake. Zuu, kama usingepata mume kama mimi, basi ungeteseka sana kwenye maisha yako. Unajua kwa nini? Kuna wanaume hawajali wala kujua hisia za wanawake. Wao huwatumia kisha huwaacha.
Zuu, hongera kwa kupata mume bora. Mungu awajalie mtoto wenu awe mwema kama nyinyi wazazi wake.
Amin. Allahumma amin.
Oh. Hi, handsome. Nimefurahi tena kukuona jamani.
Karibu Aisha.
Oh, hi guys. My name is Aisha. Ni rafiki wa karibu wa Jafari. Si ndio handsome?
Aisha, huyu anaitwa Zuu na huyu wa pembeni anaitwa Nyonzo, ni mpenzi wake.
Oh, hongereni sana. Mnapendezana sana jamani.
Na hivi karibuni tunatarajia kufunga ndoa. Karibu sana.
Oh, hongereni sana. Yaani nimefurahi mno. Mno sana jamani.
Ni watu wetu wa karibu sana.
Handsome, nilikufuata twende kazini. Kama utajali tuongozane basi. Mbona ukamdanganya kama mimi nina ujauzito wako?
Asante.
Karibu kae. Hii ndio ofisi yangu sasa. Naamini nimekutembeza vya kutosha kabisa.
Bila shaka. Ila mna ofisi kubwa. Hongereni. Hello handsome. Hello. Jafari. Unaonekana uko mbali kimawazo. Alafu nani anakusumbua hicho kichwa chako? Hebu niambie. Alafu kijana mzuri kama wewe hupaswi kabisa kupewa mawazo.
Wow. Hongera sana mama mkwe. Naona unakaribia kupata mjukuu hivi karibuni.
Yaani nina hamu sana kumuona huyu mtoto. Japo Zuu alinificha hizi habari.
Oh. Kumbe Zuu ni mjamzito pia.
Japo alinificha kusema kweli. Na mimi nataka nimsurprise.
Hongera Zuu. Naona surprise imekufa. Hope utaniletea wa kike na mimi nipate shoga yangu.
Hongera Zuu mwanangu. Najua umenificha. Lakini leo asubuhi nimemsikia Nyonzo akimwelezea Jafari kuwa mnatarajia kupata mtoto hivi karibuni. Yaani nimefurahi sana. Mbona kama hauna furaha lakini? Zuu, changamka sawa? Hey. Yaani mimi binafsi nimefurahi mno mno. Na asante kwa kunifanya niitwe bibi. Umetimiza ndoto yangu mapema sana. Hongereni sana Nyonzo na Zuu. Binafsi nimefurahi sana. Asanteni wanangu. Kuanzia leo ningetamani kuwapa chumba wewe na Zuu. Mwishi hapa hapa.
Jafari, kwani nini kinakusumbua? Yaani naona hapa uko na mimi kabisa.
Nipo sawa tu Aisha. Labda tu ni uchovu hapa na pale.
Ni uchovu kweli au unanidanganya jamani?
Aisha, siwezi kudanganya mtoto mzuri kama wewe. Haya, nipo na kusikiliza. Tell me.
Nitakuja kuanza kazi kesho. Japo ningependa ofisi yangu iwe hapa na wewe.
Hilo lishapita. Sema lingine.
Lingine
Asante kwa kuja ofisini kwetu.
Usijali, pameshakuwa mahali pangu pa kazi. Hata hivyo nitakuwa nakuja kila siku mpaka utanichoka.
Nikuchoke? Siwezi kuchoka bana. Haimaanishi kufanya kazi na yeye sehemu moja ndo nikuchoke kipenzi. So, we relax.
Sawa. Naweza kukuomba kitu kama utajali?
Wewe tu, karibu.
Naweza kukuona leo usiku nyumbani kwetu? Mbona unijibu? Nimekuuliza swali gumu au?
Hapana. Tuonane tena usiku. Si ushaonana na mimi tayari?
Nina jambo muhimu nataka kukueleza.
Wewe nielezee. Sawa? Maana hapa tuko mimi na wewe. Au turudi ofisini?
Hapana Jafari. Basi tufanye siku nyingine nitakuelezea.
Hapana. Siwezi kukuchoka.
Mwanangu, umeonaje ofisi yetu?
Ni nzuri, kubwa.
Asante. Jafari ananiambia ushatoka tayari.
Ndiyo mama, japo nilipo nipo bored sana.
Unaweza kuja huko ukajumuika nasi. Hapa ni nyumbani na usiwe na shaka kuja muda wowote mwanangu.
Asante mama, nashukuru pia.
Karibu sana.
Sio mpenzi wangu. Uko sawa?
Unajua umeniingiza katika uongo. Mbona ukufikiria wakati unamwambia Jafari mimi nina mimba? Hujui kama inatakiwa kukua? Nyonzo, siwezi kudanganya. Nitaweka ukweli wote.
Mbona ufanye hivyo?
Naiheshimu sana hii familia. Siwezi kuishi kwa mashaka. Mbona nikubali kitu ambacho najua ni uongo?
Mimi sio tatizo hapo. Ungenisikiza mpaka mwisho. Uone nimeplan nini?
Hapana, mimi binafsi siwezi kiukweli. Ungebakiza swala lile lile la ndoa, lakini sio kuongeza jambo lingine. Tena hata ukufikiria, ulijua kulopoka tu. Hivi mama Jafari akijua nadanganya, hata nifikiriaje mimi? Anapambana kununua nguo za watoto wangu ambao ni hewa kweli?
Zuu, tumeshakosea tayari. Ukiongea swala mimi sasa hivi wote hatakuwa na thamani humu ndani,
Bora tutumie thamani, lakini niongee ukweli mapema.
Lakini bado tuna nafasi mimi na yeye humu ndani Zuu. Kuliko kujiondolea uaminifu, ni bora tuweke uaminifu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Tuna nafasi mimi na wewe kutafuta mimba ya ukweli kwa sasa.
Mpenzi wangu, mimi na wewe bado tunaweza kutafuta mtoto kwa sasa. Tuanze ratiba hivyo.
Kumbe akili zako kiazi eh? Uwezo una. Aika na mimba na mimi unipe mimba. Alafu uanze kuwapa shida watoto, si ndio?
Lakini moyo wangu hauko tayari kumlea mtoto wa Aika. Mimi simpendi na wala hayuko moyoni mwangu.
Chunga hizo kauli zako, sawa? Kwani Aika alikubaka? Ni tamaa zako mwenyewe.
Hata kama, lakini si chaguo langu. Haunielewi? Acha kulazimisha feelings zangu zimpende Aika. Usisahau, ukitaka tufeki ndoa ili Jafari aendelee na maisha yake, mimi na wewe lazima tutafute mtoto wetu ili usaidike.
Hilo swala sahau, sawa? Mimi na wewe mpango wetu ni ndoa tu basi. Na mwisho wa siku lazima ungemuoa Aika na sio mimi.
Kwa nini unayafanya haya yote na Zuu yupo?
Usijali mamangu. Yaani leo nataka nikuandalie kila kitu. Mimi mwenyewe.
Karibu sana. Hapa ni kwenu sasa. Anytime unakaribishwa.
Asante sana mamangu. Yaani nimefurahi mazingira ya kuwa na wewe hapa na Jafari ofisini.
Jafari ni mcheshi sana. Naamini utakuwa umefurahi kuwa na wakati naye. Tabasamu lako hilo.
Mama, Jafari ni bosi mzuri sana ofisini na wanampenda sana. Hongera kwa kuwa na kijana mzuri na mwenye mashabiki wengi, nikiwepo na mimi mwenyewe.
Usijali. Na mimi nimepata mtu wa kumwangalia vizuri sana Jafari. Nataka kukupa mkataba wa miaka 2. Najua utamsaidia Jafari vizuri sana na utakuwa naye karibu.
Asante sana mama.
Usijali. Unajua nakuona mbali sana katika maisha ya Jafari kwa sasa.
Nisikize vizuri Zuu. Naomba usifanye chochote. Nakupenda sana.
Wewe unavuka mipaka, tatizo lako. Unataka nikukumbushe kwa nini nilikubali kuwa na wewe?
Nakumbuka Zuu. Samahani sana. Usiweke ukweli kwa Majei. Nakuomba tafadhali.
Sasa mbona unajitoa ufahamu kama unajua ukweli? Sikia nikwambie, mimi sipendi hizo drama zako. Sina mapenzi na wewe na moyo wangu haupo kwako.
Sawa, samahani. Nimekuelewa pia.
Aya, toka. Toka.
Nimefurahi sana mjukuu wangu kiukweli. Yaani umenipa heshima sana. Yaani hapa karibuni naenda kusherehekea harusi yako. Yaani nashukuru umenipa kitukuu pia. Yaani hujui tu raha nilokuwa nayo hapa.
Usijali kabisa na usiogope. Najua hofu yako ulikuwa nayo ni kulea. Mimi nitamlea kitukuu changu.
Usijali bibi, sina mashaka kabisa, nitamlea mimi mwenyewe tu.
Haya, mimba na miezi mingapi sasa?
Bibi, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Ah, sijambo.
Samahani, nimekuja kwenu bila kukuambia.
Ah, no Aisha. Hapa ni kwenu. Anytime waweza kuja. Yaani hata kama ikiwa usiku wa manane.
Asante kwa kunipa uhuru kwenu.
Naona una amani sana katika moyo wako.
Sana Jafari, yaani sijui hata niseme nini.
Shemeji, kuwa na amani. Mimi nilikuwa nakusalimia tu.
Oh, asante sana. Huyu ni kazini wangu tu, tulikuwa tunazungumza masuala ya kifamilia.
Sawa, usijali. Mimi naenda nyumbani. Utamsalimia dada basi.
Oh, okay. Usiwe na wasiwasi lakini, alright?
Sawa.